Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman tanfa'una bihi ya rabbal alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu Muislamu na mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho kinakufundisha mengi yanahusiana na usomaji wetu wa Qur'ani, kipindi ambacho kinakujia siku na wakati kama huu katika runinga yako hii, kipindi ambacho kinazungumzia usomaji wa Qur'ani, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo desturi yetu, tunaanza na kuzisoma aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa leo bi'aunillahi wa tawfiki wa ihsani wa imtinani, bado tuko katika Suratul Haqa, aya ni ya 38 mpaka aya mwisho, yani aya 52. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba utakuwa na mimi tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun. Innahu laqawlu rasulin karim. Wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Tanzilun min rabbil alamin. Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. Zilikuwa ni aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Haqa kuanzia aya 38 mpaka aya 52. Aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea umuhimu na ni nini Qur'ani tukufu, kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukinusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maadui wake walipo Jaribu kukitia dosari kitabu chake Qur'ani tukufu. Kitabu hiki ambacho ni desturi ya ulimwengu wote, kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekifanya ndiyo msingi wa uongofu wote wa walimwengu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fala uqsimu bima tubsirun, naapa na kile ambacho mnakiona, kila chochote ambacho mnakiona mimi ninakiapia. Wama la tubsirun, na naapa na kile ambacho hamkioni. Kwa vitu ambavyo tunaviona Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote ameviapia, na vile ambavyo hatuvioni pia ameviapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu alqasam, kwa sababu katika kila kiapo kuna jawabu lake. Ulikuwa unakusudia nini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii Qur'ani ni maneno, laqawlu ni kauli ama ni maneno, rasulin karim, mjumbe mkarimu, ni maneno ya mjumbe mkarimu. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala yudhifu alqur'ani ila nabii sallallahu alaihi wasallam, anaegemeza Qur'ani kwamba ni maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mjumbe mwaminiwa mwenye mkarimu, kwa sababu yeye ndiye anafikisha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura nyingine amesema innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Kule katika sura Takwir alikuwa anazungumzia Jibril alayhi salam, lakini katika sura hii anazungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa itakuwaje Qur'ani hii ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ama ni maneno ya Jibrili ama ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakika Qur'ani ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril aliyafikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anillah, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale ndio ikaitwa ni maneno ya Jibril, yani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni mwaminifu aliyeaminiwa kwa wahi huu. Na maneno hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala adhafa al-Qur'ani ila Nabii sallallahu alaihi wasallam, aliegemeza Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ni maneno yake kwa sababu yeye ndiye alikuwa anayafikisha kutoka kwa Jibril, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Ma Quraish waliposikia Qur'ani wakasema haya ni maneno ya mashairi tu, ni mshairi tu huyu, labda alifundishwa mashairi na anatusomea mashairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anawakataza na anapinga kitu hiki kwamba Qur'ani iwe ni maneno ya mshairi ama ni maneno ya kuhani, ya mganga, kwa sababu kawaida makafiri waliposhindwa na tahaddi, yani katika kuongea na mtume yoyote katika mitume, makufaru wote, ima watamsifu mtume yule ni mwendazimu ama ni mwanashairi ama ni mchawi. Hivi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kadhalika ma ata alladhina min qablihi min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Yani hivi ndivyo ilikuwa kila mtume atakapojiwa na ya kila umma utakapojiwa na mtume wanasema sahirun au majnun, yani mchawi au mwendazimu. Atawasau bihi, yani wamehusiana baina yao kwamba akija mtume tumwambie hivi, am hum qaumun taghun, ama ni watu waliopituka mipaka. Sasa hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea Makuraish waliposhindwa kuelewa Qur'ani, waliposhindwa kuleta Qur'ani bimithli, mfano wake, au biashri suwarin, ama kwa mfano sura 10, au bisuratin mimithli, au biayatin mimithli. Waliposhindwa zote hizi, kuleta sura 10, kuleta aya, kuleta Qur'ani mfano wake, waliposhindwa ndio wakachukua njia ya pili, wakamwambia ni mwanashairi tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anatetea mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akasema wama huwa biqauli sha'irin, haya si maneno ya mwanashairi. Qalilan ma tu'minuna, nyinyi mnaamini vichache sana.
Machache mtaamini, ngojeni tu kidogo mtaamini. Wala biqauli kahinin qalilan ma tadhakkarun, na haya si maneno ya kuhani kwamba ni mganga pengine alamahu, yani kuna mtu alimfundisha uganga maneno haya ya kiganga. La, haya si maneno ya kuhani wala maneno ya mganga, bali haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tanzilun min rabbil alamin, yaliteremshwa kutoka kwa Mola wa walimwengu, Rabbul Alamin, Mola wa walimwengu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama huyu Muhammad ataongeza ama atapunguza lolote, atakuwa atapata adhabu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha kwamba maneno haya Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyafikisha vile vile alivyoyapokea kutoka kwa Jibril alayhi salam, kwa sababu Makuraish walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, tubadilishie hii sura ama badilishie zile aya ambazo zinatugonga sisi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, yani mimi siwezi kubadilisha Qur'ani hii min tilqai nafsi, kutoka mimi kwenyewe, yani siwezi kubadilisha hata herufi moja kutoka kwangu mimi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama angeongea na akasema yoyote ba'd al-aqawil, akazungumza lolote katika Qur'ani hii, la akhadhna minhu bil yamin. Qala al-mufassiruna biyaminihi au biyamini bijambina al-ayman, yani kama ange tuletea akazua zua katika Qur'ani, akazua vitu vyake katika Qur'ani, la akhadhna minhu bil yamin, tungemchukua upande wake wa kulia, ama wengine wanasema la akhadhna minhu biyaminihi, tungemchukua na mkono wake wa kushoto. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tukate ule mshipa wake wa upande mshipa wake ule wa damu tungeukata kabisa hivi afe kabisa, kwa sababu ametuzulia katika Qur'ani. Na hasha Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzua hata neno moja wala hata herufi moja, hata kama herufi ile inamgonga yeye. Washahid ala dhalika aliposema abasa watawalla anjaahu al-ama wama yudrika la'alla wazaka, hii ilikuwa ni kemeo kwake yeye, lakini alifikisha vile vile. Thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna yote mmoja wenu ambaye anaweza kutuzuia kwa hilo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuadhibu umma, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumzuia kufanya hilo. Wa innahu, na wa hadha alqur'ani, wa innahu yani alquran, au wa innahu ya risala latadhkiratun lilmuttaqin, ni ukumbusho kwa wale wenye kuamini Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni muttaqin. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, na sisi tunajua kwamba wako miongoni mwenu nyinyi ambao wanaikadhibisha hiyo Qur'ani na risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wenye kukadhibisha huko kukadhibisha kwao Qur'ani hile, la hasaratun ala alkafirin, yani huko kukadhibisha itakuwa ni hasara kwa makafiri yaumul qiyama. Au wa innahu, yani alquran, la hasaratun ala alkafirin, itakuwa ni hasara kwa sababu hawakuiamini, siku ya kiyama itakuwa kwao ni hasara. Wa innahu, yani alqurani, la haqqul yaqin, ama ile wa'di Allah subhanahu wa ta'ala la haqqu alyaqin, yani Qur'ani ni haki ya yakini, haina shaka ndani yake, la miryata fi. Au wa inna alwa'd, yani wa inna wa'da Allahi la haqqul yaqin, yani ni haki la miryata fi, hakuna shaka wala wasiwasi wowote. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi litukuze jina la Mola wako mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha umuhimu wa Qur'ani na wale wenye kukadhibisha Qur'ani na wale wenye kusadikisha Qur'ani. Ndugu Muislamu, tunaziangalia baadhi ya ahkamu za tajwidi zinazopatikana katika aya zetu hizi ambazo tumezitanguliza leo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala uqsimu bima tubsirun, fala uqsimu. Hapa kuna maddu aljaiz Almunfasil, kwa sababu fala iko neno lingine, uqsimu iko neno lingine. Kwa hapa utavuta miqdari haraka 4 ama haraka 5. Fala uqsimu, uqu, sababu qaf ni miongoni mwa hurufu za qutubi jaddi, hurufu za qalqala, unatakana ugonge kidogo. Fala uqsimu bima tubsirun, tube ba ni miongoni mwa hurufu za qalqala, pia utagonga kidogo kupita. Tubsirun, useme tubsirun kama utavyosoma tubsirun, tubsirun wama la tubsirun. Run ra kwa sababu ina dhamma hapa inakuwa ni mufakhama. Wa innahu laqawlu rasulin karim. Innahu, nun iko na shadda, unashika kwa huna. Innahu laqawlu rasulin karim, laqawlu rasul, ra kwa sababu ina fatha, tunasema ra ikiwa na fatha itakuwa ni mufakhama. Rasulin karim, rim kwa sababu ra iko na kasra inakuwa ni muraqaqa. Karim. Wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun, qalilan ma tu'minun biqawli sha'ir. Hapa kwa sababu kuna jim jaiz, unaweza ukasimama na unaweza ukapita. Unaweza kusema wama huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun, kwa sababu alwad'u hapa imeisha, imeanza wad'u nyingine, lakini japo kwa maana yanashikana, lakini waqfuna ni hasan, unaweza ukasimama wala hakuna tatizo, kwa sababu ni waqfun kafi, yani inatosheleza hapo, japokuwa si tamu lakini ni kafi. Wama huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun, ama wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun. Qalilan, qaf, sababu qaf ni miongoni mwa huruf za isti'la. Qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Tadhakkarun, ra kwa sababu ni ina dhamma itakuwa ni mufakhama. Kwa run tadhakkarun. Qalilan ma, hapa kuna idghamu kamil. Qalilan ma tadhakkarun. Tanzilun min rabbil alamin, tanzilun min rabbil alamin. Hapa kwa sababu imekuja tanwin mbele yake kuna mim, inakuwa tanzilun min rabbil, alafu imekuja nunu sakina mbele yake kuna ra, min rabbil alamin. Ndugu Muislamu, tupate mapumziko kidogo, alafu tarudi tukamilishe somo letu ili la leo. Wabillahi.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Masala ya kutengeneza auqafu ili kuboresha hali ya taalimi katika mujtamaa wetu ni jambo ambalo linatugusa sote kama mujtamaa.
Kwa hivyo wewe unapofanya infaqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, ukafanya infaqi katika masala ya ilmu, huwa umefanya infaqi katika kuinua umma wa Kiislamu kihakika. Hata kama kila mmoja wetu angekubali kutoa kichache tu katika anachokimiliki, tungeweza kuyafanya mengi na mengi sana yenye kuwanufaisha umma wetu. Risala hii ni yako wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema. Risalatun ila al-aghniya.
Ni kuondoa hukumu ya hadath na kuondoa najisi. Uislamu, kila tendo unalotaka kutenda hakikisha kwamba una nia maalum ya kutenda ili uweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kupatwa na hadath ni ile hali ya kutengukwa na udhu, kwamba kufanya witri ni jambo lililotakiwa kisheria. Mbwa akikabwiza kabwiza akawa anakunywa kunywa katika chombo, ameingiza ulimi wake anafyonza, basi hicho chombo kinanajisika.
Na alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa ala man istanna bi sunnatihi wa qafa atharahu ila yaumiddin. Karibu tena katika awamu yetu ya pili katika kipindi chako cha Jifunze Kusoma Qur'ani Tukufu. Kipindi hiki ambacho tunaingia katika awamu ya pili ambao tulikuwa tunazungumzia katika wiki ilitangulia kuhusu sifati za huruf. Tukafika katika sifati mbili ambazo ni mtazamo wa tatu wa kuangalia utakapotamka herufi, je, sauti inaenda juu ama inaenda chini? Tukasema kuna herufi saba ambazo herufi hizo saba utakapozitamka ulimi unaelekea juu, kama alivyosema imamu wetu Al-Jazaria aliposema kwamba wasab'u ulwin khussa dhaghtin qidh. Hizi herufi saba ambazo ni herufi ya kha na dad, khussa na sad na dad, ta na dha na ghain. Hizi herufi hizi khussa, dhaghtin, qidh na qaf. Herufi saba ni hurufu isti'la. Mtu atakaposoma Qur'ani akaziona herufi hizi, inatakana atamke kwa kuelekea juu. Kha, sa, dad, ta, dha, gha na qa. Kwa hizi herufi hizi naziita hurufu isti'la ambazo nazitakana zitamke kwa tafkhim. Kha, da, sa, ta, dha, ghain na qaf. Tukaelezea tena kwamba kuna herufi zingine zisizokuwa hizi, zote ni hurufu za si za isti'la, ni za istifal. Kwa hiyo zinasomwa bila ya tafkhim, yani bila ya ile eko katika utamkaji. Kwa unasoma kama ba, ha, ka, ta, bila ya uwezi kusema mo wala yo wala wo, kwa sababu si miongoni mwa herufi hizi. Tukasema isipokuwa herufi mbili peke yake ambazo ni herufi ya ra na herufi ya lam. Hizi herufi mbili utakapoziona hizi, tukasema kwamba herufi ya lam mara nyingine inasomwa kwa tafkhim na mara nyingine inasomwa kwa tarqiq. Ikija lafdhul jalala, neno la Allah, nyuma yake kukiwa na fata ama nyuma yake kukiwa na dhamma, ili neno litakuwa ni mufakhama. Unasema Abdallah ama Abdullah, ili neno hili lafdhul Lakini ikija nyuma yake kasra kama hivi bismillah, nasema bismillah inakuwa lam muraqqaqa, bismillah inakuwa ni muraqqaqa. Hii ni herufi ya mwanzo katika zile herufi za istifal. Kwa hiyo ikija herufi ya isti'la zote inakuwa ni muraqqaqa isipokuwa hizi herufi mbili ya lamu katika hapa sehemu mbili peke yake, ikiwa lam katika lafdhul jalal imetanguliwa na fatha au imetanguliwa na dhamma. Herufi ya pili ni herufi ya ra. Herufi ya ra tukasema iko na hali tatu. Ra iko na hali tatu, ndio tulikuwa tumeanza kuzielezea wiki iliyotangulia. Tukasema ra inaweza kuwa ni mufakhama katika hali nane. Hali ya mwanzo, ra inakuwa ni mufakhama ikiwa ra yenyewe iko na fatha. Kwa mfano rabbi, neno rabbi, ra hapa iko na fatha, rabbu, rabbu. Kwa hiyo ra iko na fatha itakuwa ni mufakhama. Hii ni hali ya mwanzo. Tumesema kuna njia nane. Ra ikiwa na fatha inakuwa ni mufakhama, tunasema ra. Kwa mfano rabbu, rabbu. Hali ya pili, ra ikiwa ina dhamma. Ra ikiwa na dhamma, kwa mfano ruziqa, ruziqna, ruziqna. Kwa mfano ruziqna, ruziqna. Hapa ra kwa sababu ina dhamma, sema ru, ru. Kwa ra ikiwa iko na dhamma itakuwa ni mufakhama vile vile, nasema ru. Ama qul ya ayyuhal kafirun, run, kwa sababu ra iko na dhamma. Hali ya tatu ya ra ikiwa ra iko na sukun na nyuma yake kuna fatha. Ra iko na sukun, nyuma yake kuna fatha. Kwa mfano Maryam, Maryam, Maryam. Kwa hiyo mar hapa ma iko na fatha alafu ra iko na sukun. Kwa hiyo ni mar, Maryam, mar, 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 sababu ra iko na sukun, kabla ya ra kuna fatha, kwa hiyo inakuwa ni mar, Maryam. Hii ni hali ya tatu ambayo tuliongea kipindi kilichotangulia. Hali ya nne katika zile hali nane ambazo ra inakuwa ni mufakhama ni ra iwe na sukun alafu nyuma yake kuwe kuna dhamma. Kwa mfano Quran, Quran. Ra iko na sukun, nyuma yake kuna dhamma. Kwa mfano Quran, Quranun. Kwa hiyo ra hapa iko na sukun lakini imetanguliwa na dhamma, kwa hiyo itakuwa ni Quran, Quran. Hizi ni hali nne sahihi, na tumesema kuna hali nane. Kwa hiyo hapa ra iko na fatha, hapa ra iko na dhamma, hapa ra iko na sukun. Tunaangalia herufi iliyo nyuma yake, je, iko na nini? Kama iko na fatha inakuwa ni mufakhama pia. Kama herufi iliyo nyuma yake kutakuwa kuna dhamma pia itakuwa ni mufakhama. Hali ya tano, ra iwe na sukun, ra iwe na sukun lakini nyuma yake kuna kasra ambayo ni si asli, kasra aridha, ambayo kasra hii inapatikana katika hamzatu waslin. Kwa mfano irkab, mfano Irkab, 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 irkab. Ra alif hapa ama hamza tu inaitwa hamzatu waslin, ambao kuna kasra, lakini hii kasra si asili yake, ni kasra imekuja tu kwa kuanzia. Irkab ama irji, irji. Hapa itakuwa kweli kuna kasra, lakini si asili yake, imekuja tu kwa sababu ya kwanza, kwa sababu Waarabu hawaanzi na sukuni. Hakuna neno la Kiarabu limeanza na sukuni. Kwa litakapoanza na sukuni wanatafuta herufi, ndio wakaweka hii hamza. Kwenye Qur'an utaona juu ya hamza kumewekwa kijisadi. Kile kijisadi kinakwambia hii hamza inatamkwa mwanzo wa herufi, mwanzo wa neno, lakini katikati haiwezi, haitamkwi. Kwa hiyo hii kasra hapa ama hii alif inaanguka wakati kama unapita qila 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 rukab. Hizi ni hali tano. Tunaendelea na hali yetu ya sita. Tumesema kuna hali nane. Ya sita ni ra ikiwa na sukuni tena. Ra ikiwa na sukuni na nyuma yake kuna sukuni nako. Ra iko na sukuni, nyuma yake kuna sukuni, lakini hii sukuni hapa kwa sharti isiwe ni sukuni ya ya, isiwe ni yai, isije kawa ya, isiwe ya, alafu nyuma yake kuna fatha, nyuma yake kuna fatha. Kwa mfano wal asr, wal asr, wal asr. Asr, ra iko na sukun, sadi iko na sukun, alafu aini iko na fatha. Kwa hiyo wal asr, wal asr. Hizi sukuni mbili, kwa sababu tumesema ra iwe na sukun, nyuma yake sukuni isiyokuwa ya ya, alafu nyuma yake kuna fatha. Kwa hiyo wal asr, hapa ra itakuwa ni mufakhama kama wal fajr, wal asr, walayalin ashr. Hapa itakuwa ni mufakhama. Hii ni hali ya sita. Ndugu mtazamaji, namba zetu za simu zinapita katika runinga yako. Unaweza kupiga simu ukaulizia ama ukachangia katika kuboresha kipindi chetu hiki. Bado tunazungumzia hali ambazo ra inatakana kuwa mufakhama. Tuko katika hali ya sita. Hali ya saba ambayo ra inatakana kuwa ni mufakhama ni pale ambapo ra itakuwa ina sukun, kabla yake kuna sukun isiyokuwa ya ya, alafu kabla yake dhamma. Kwa mfano khusr, kwa mfano khusr, khusr, sababu sin ina sukun na ra iko na sukun, kha iko na dhamma. Khusr. Kwa ra hapa itakuwa ni mufakhama kwa sababu imetanguliwa na sukun, nikatanguliwa na sukun, nikatanguliwa na dhamma. Kwa nasema khusr, innal insana lafi khusr. Hii ni aina ya saba. Kwa hiyo hizi ni aina za ra ambayo inakuwa ni mufakhama. Aina ya mwisho ya tafkhim ni aina pale ambazo tumesema hizi ni aina za ra ambayo inatakana kuwa mufakhama. Ya nane ni pale ra itakuwa na sukun, kabla yake kasra, kabla ya ra kasra, kabla ya ra kasra, na baada ya ra harf miongoni mwa harfi hizi, baada ya ra Patikane harfu miongoni mwa harfu hizi, lakini harfu hii iwe ina fatha, ni maftuh. Kwa mfano mirsad, mirsad, mirsad. Mim hapo iko na kasra, ra iko na sukun, mir, lakini mbele yake kuna sad. Sad hii ambayo tumesema ni miongoni mwa hurufu za isti'la. Sad hii iko na fatha. Kwa hiyo hapa hii ra itakuwa ni mufakhama, nasoma mirsad, mirsad, itapokuwa imetanguliwa na kasra, lakini utasoma mirsad. Kwa hizi ndizo hali nane ambazo ra inatakana kuwa ni mufakhama. Tumesema hali ya mwanzo ra ikiwa iko na fatha, kwa mfano rabbu, rabbu. Hali ya pili ra ikiwa iko na dhamma, mfano ruziqna, ruziqna, ama kafaru, ru. Na hali ya tatu ikiwa ra iko na sukun, lakini kabla ya ra kuna fatha, kwa mfano Maryam, Maryam, Maryam. Na hali ya nne kama ra iko na sukun na nyuma yake kuna dhamma, kwa mfano Quran, Quran. Na hali ya tano kama ra iko na sukun, nyuma yake kuna kasra, lakini kasra si asili yake, imeletwa tu kwa kuanzia. Kwa mfano irkab, irkab. Na mara nyingi katika Qur'ani hautaona kasra, utaona juu ya alif kumewekwa hiki kijisadi, inakwambia hii ni harfu ama ni hamzatu waslin. Kwa irkab. Hali ya sita ni pale ra itakapokuwa na sukun, ra itakapokuwa na sukun, kabla yake sukun na kabla yake ni fatha. Tukasema hii sukun ambayo iko kabla ya ra isiwe ni ya, isiwe ni herufi ya ya, kwa sababu itakapokuwa ni ya itakuwa ni hukumu nyingine ambayo tutahitaja baadaye. Na hali ya saba ra iwe na sukun, kabla yake sukun isiyokuwa ile ya ya, na kabla yake dhamma. Mwisho kabisa ni ra iwe na sukun, kabla yake kasra ya asli, na mbele yake kuna huruf za hizi huruf isti'la moja hapo yote, lakini ni maftuh, iko na fatha. Kwa mfano tunarudia tena ili maneno haya yaingie kwa akili vizuri, kwa sababu hapo mara nyingi tutakaposoma Qur'ani watu changanyika, shindwa hii ra gani ni mufakhama ama ra gani ni muraqaqa. Tunasema tena ra ikiwa na fatha inakuwa ni mufakhama. Kwa mfano rabbu, rabbu samawati wal ard. Ra ikiwa na dhamma tunaeka tafkhim. Tafkhim tumesema ni ile kujaza mdomo hewa, tunasema ruziqna, ruziqna ama kafaru. Ra ikiwa na sakna. Sasa hapo ikiwa na sakna ndio kuna hali nyingi sana, kwa sababu ikiwa na fatha, ikiwa na dhamma imeisha. Sasa ikiwa na sakna tunaangalia herufi iliyo nyuma yake ina nini mwanzo. Kama herufi iliyo nyuma yake ina fatha, kwa mfano Maryam, ra itakuwa ni mufakhama. Na kama ina sakna na herufi nyuma yake ina dhamma, tunasema inakuwa ni tafkhimu pia. Tukimaliza hapo tunaangalia ra iko na sukun, hiyo herufi nyuma yake, je kuna kasra? Je hiyo kasra ni asli ama ni si asli? Kama si asli unasema irkab ama irji'. Hali nyingine ikiwa na sukun, tunaangalia herufi nyuma yake iko na sukun lakini si ya, tunaangalia herufi ile nyuma yake tena, herufi ya tatu kama ina fatha, wal asr wal fajr wa layalin ashr washafi'i wal watr, kwa ra itakuwa ni mufakhama. Ama hali ya saba kama ra ina sukun na herufi iliyo nyuma yake ina sukun lakini si ya, na herufi iliyo nyuma yake iko na dhamma, itakuwa ni mufakhama. Kwa mfano khusr, Innal insana lafi khusr. Na ya mwisho kabisa ra iko na sukun, lakini kabla yake kuna kasra ya asli, mbele yake kuna sad ama herufi ya isti'la yoyote. Kwa mfano firqah, firqah, ama zozote katika hizi herufi zote ambazo zimetanguliwa na ra sukun, kabla yake kasra aslia na mbele yake kuna sad ama kuna herufi ya isti'la, kwa sharti tunarudia tena, kwa sharti iwe hii herufi hapa ambayo inakuja baada ya ra ni maftuhan, iko na fatha. Kama itakuwa na kasra ama itakuwa na dhamma, hizo ni hali nyingine tutaziangalia. Kwa hapa hizi zote ndizo zile hali za tafkhim. Tafkhim. Kwa hiyo kuna tafkhimu katika hali hizi. Tunaingia katika hali ya pili, kwa sababu tumesema ra iko na hali tatu. Hali ya mwanzo ndio hii ya tafkhim. Tuko na hali ya pili ambayo ni tarqiq. Hali hiyo ya tarqiq, hali ya tarqiq, baada tukimaliza tafkhim, hali ya tarqiq tumesema tuko na hali nne. Hali nne za tarqiq. Hali ya mwanzo, ra yetu hii ikiwa iko na kasra. Kwa mfano rizqun, rizqun, kwa rizqun, ri kwa sababu ya kasra tutaisema kwa tarqiq, lakini kwa sababu ya muda naashiria kwamba muda umeisha, tutamalizia somo letu hili la tarqiq na ile hali nyingine ya tatu katika somo linalokufuatia. Mpaka hapa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe haki kuwa ni haki tuweze kuifuata, atuoneshe batili kuwa ni batili tuweze kuepuka. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.